أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، اللهم علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darsa yetu ya Almawarith, ikiwa leo tunataka tuzungumze mirathu almar'ati qabla alislam, mirathi ya mwanamke kabla ya kuja Uislamu. Vipi alikuwa mwanamke anarithi ama anarithishwa kabla ya Uislamu? Ndugu zangu katika imani na wapenzi wa darsa yetu hii, kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa hana sehemu yoyote katika mirathi, na alikuwa hapewi chochote yeye pamoja na watoto wadogo wa kiume wa kike, lakini pamoja na watoto walikuwa hawapati chochote katika mirathi ya mzazi wao, kwa hoja ukizitazama ni hoja dhaifu, lakini kwa wao walikuwa ni hoja mzito kwa wakati huo, wakisema kaifa nu'ti almala man la yarkabu farasan wala yahmilu sayfan wala yuqatilu aduwa, vipi tutampa mali mtu ambaye la yarkabu farasan, hapandi farasi, wala yahmilu saifan, wala habebi upanga kuingia katika mapambano, wala yuqatilu aduwa, wala hapigani na adui. Vipi mtu huyu tumpe mali? Kwa hoja yao wao, aliyekuwa hawezi kupambana, aliyekuwa hana nguvu, basi asile. Hizi ni hoja na fikra ambazo hata leo katika baadhi ya Uislamu zipo kwamba asiyekuwa na nguvu asile. Na hizi ndizo hoja zilizokuwa za makafiri wa Maka kwamba hawawezi kumpa mirathi mwanamke ya kwa sababu yeye hawezi kupigana, hawezi kupambana na adui. Kwa hiyo kwa vile alikuwa hawezi kupambana na adui, nao wakipigana kumhami yeye, kwa hiyo hawezi kustahiki kupata mirathi. Na Uislamu ukaja hali ya kuwa watu wanaishi katika mazingira hayo, mwanamke si mtu wa kupewa chochote katika mirathi. Na imesimuliwa na Al-Imamu At-Tabari anasema rawa Ibn Jariri an Ibn Abbas radhiyallahu anhu, rawa Ibn Jariri an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala lamma nazalat al-fara'id allati farada Allahu fiha ma farada lilwaladi adh-dhakari wal-untha wal-abawaini karihaha ba'du an-nasi wa qalu tu'ta al-mar'atu ar-rub'u wath-thumun wa tu'ta ibnatu an-nisfa wa tu'ta al-ghulamu as-saghir wa laysa min ha'ula'i ahadun yuqatilu al-qawm wa la yahuzu al-ghanima uskutu an hadha al-hadith la'alla Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama yansahu au naqulu lahu fayughayyiruhu. Faqala ba'dhuhum ya Rasul Allah anu'ti as-sabiyyu al-mirath wa laysa yughni shay'an, anu'ti al-jariyatu an-nisfa ma taraka abuha wa laysa Tarkabu alfaras wala tuqatilu alqaum. Katika hadithi hii Ibnu Abbas radhi za Allah ziwe juu yake, yeye na baba yake, anatusimulia kwamba qal lamma nazalat alfaraidha allati farada Allahu fiha ma farada, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha aya za mirathi ambazo katika aya hizo amefaradhisha kile alichokifaradhisha lilwaladi dhakari wal untha, kwa watoto wa kiume na wa kike, wal abawaini, na kwa wazazi wawili. Karihaha ba'dhu nnasi, walichukia baadhi ya watu. Kwa nini aya zimeteremka zinakuja kuwapa watoto haki zao na wanawake kupewa haki zao? Waqalu, baada ya kuchukia wakasema, anuti almar'atu rubu', hivyo apewe sisi tumpe mwanamke robo, yani mke tumpe robo, wa thumuni, na mke sisi tumpe thumuni moja ya nane, watu'ta alibnatu nisfa, na tumpe mtoto wa kike nusu ya mali aliyoacha baba yake, wa yu'ta alghulamu saghir, na pia apewe mtoto wa mdogo, kijana mdogo tu hivi apewe. Walaisa min haulai ahadun yuqatilu alqaum, wala hakuna yote katika hao anayepambana kuhami watu wake. Wala yahuzu alghanima, wala hakuna anaweza kuchukua ghanima, ngawira. Vipi watu hao wapewe? Uskutu an hadha alhadith, wakasema nyamazeni haya mazungumzo haya yanyamazieni. Laalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yansahu, huenda mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake akasahau, ikawa ndio mirathi imepita imekwenda na umbu wa maji, tunasema Swahili. Au naqulu lahu fayughayyiruhu, au huenda sisi tukasema naye akaweza kubadilisha. Faqala ba'dhuhum ya Rasulullah, baadhi yao wao wakashindwa kustahamili, wakasema kumwambia mjumbe wa Allah rehma na amani yake, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, anu'ti sabiyu almiratha, hivyo sisi tumpe mtoto mdogo mirathi, walaisa yughni shay'an, wala yeye haimtoshelezi chochote, yani hajitoshelezi chochote. Anu'ti aljariyata nisfu, hivyo sisi tumpe mtoto mdogo wa kike tumpe nusu mataraka abuha, ya kile alichokiacha mzazi wake. Walaisa tarkabu alfaras, wala yeye hapandi farasi, wala tuqatilu alqaum, wala hapambani na watu. Vipi tumpe huyu? Hizo ndio zilizokuwa akili za washirikina kabla ya kuja Uislamu. Wao wakiona mwanamke mtoto mdogo, wao si watu wenye kustahiki kupata chochote katika mali zilizoachwa na wazazi wao. Lakini Uislamu ukaja ukamkomboa mwanamke, ikaja kumwelezea haki yake mwanamke ni ipi, nini anastahiki, na wanaume chao ni kipi, na mtoto mdogo chake ni kipi baada ya kufa na mzazi wake, na mke chake ni kipi baada ya kufiwa na mume wake, dada haki yao ni ipi baada ya kufiwa na kaka yao. Uislamu ukaelezea haki kama ambavyo tumezielezea kwa mukhtasar katika wakati tunazizungumzia aya hizo tatu za mawarithi. Lakini jambo hili sasa umefika wakati au ulikuja wakati ikatokeza watu ambao wao kwa kujiona kwa maksudi kutaka kuupoteza umma wa Kiislamu, wamekuja na madai ya kwamba Uislamu umemdhulumu mwanamke haki yake, na wao kwa madai yao hayo ni kwamba wao wanataka kumkomboa mwanamke kutoka katika idhlali na madhila anayofanyiwa na Uislamu, hali ya kuwa wao ndio wamekusudia au ndio wanaofanya kumdhalilisha mwanamke, kwa sababu Uislamu umemtaka mwanamke asifanye kazi kwa ajili ya kujitafutia chakula chake. Ama kufanya kazi Uislamu hakumkataza, Kwamba yeye ni mwenye kufanya kazi akapata riski zake na nini, haujakataza, lakini kwamba afanye kazi lazima lazima atafute chakula chake. Uislamu haukumlazimisha mwanamke hivyo.
فكبكبوا فيها هم
Uislamu umemtaka mwanamke akae ndani atulie, wazazi watakuwa na haki ya kumlisha, mume ana haki ya kumlisha, mume atakuwa na haki ya kumtekelezea mwanamke madai yake yote, mahitajio yake yote.
وجنود إبليس وهم فيها يختصمون.
Wao wamemlazimisha mwanamke atoke ndani ya nyumba akajitafutie chakula chake, mavazi yake, malazi yake.
رب العالمين. وما أظن
Wao wanamfanyia vitimbi hivyo mwanamke kwa kushindwa wao kutekeleza majukumu yao, wakamghilibu mwanamke huyu, wakamfanya mwanamke huyu kwamba ni chombo cha starehe. Mwanamke katika mavazi anayoyavaa mabaya mabaya, basi ndio anawekwa kwamba ni kitu cha mapambo. Leo ukinunua sabuni, aliyewekwa kuwa ndio nembo ya kutangaza sabuni ile, basi ni mwanamke,
ذلك لآية
tena akiwa katika hali ambayo haistahiki kuonekana.
وإن
Hata katika michezo mbalimbali inayochezwa, mwanamke hutumika kama kwamba yeye ni kitu cha starehe. Wanaume wanavaa kwa kujistiri, hata hao watu wa magharibi wao wanavaa kwa kujistiri, lakini mwanamke ndo anamvalisha nusu uchi.
إني لكم رسول.
Kwa hiyo wanaume baada ya kuwa au wasiokuwa Waislamu, baada ya kuwa wao wameshindwa kumtekelezea mwanamke haki zake, kumtimizia mahitaji yake, wakamtaka mwanamke atoke ndani ya nyumba aingie mitaani akafanye kazi akahudumu katika sehemu mbalimbali, ili mwanamke yule ajitafutie, hali ya kuwa Uislamu umemtakasa mwanamke na ukamfanya mwanamke kuwa ni bidhaa muhimu sana. Mwanamke ni mali kubwa sana, kitu ambacho kinahitajika matunzo ya hali ya juu. Tumeona katika darsa yetu kwamba mwanamke kabla ya Uislamu ilikuwa si chochote si lolote katika mali hapati chochote katika mali inayoachwa na wazazi wake, katika mali inayoachwa na kaka zake, katika mali inayoachwa na jamaa zake wa karibu. Uislamu umekuja kumtoa mwanamke huko, umekuja katika kumweka katika sehemu ambayo ni sahihi, sehemu ambayo inastahiki kuwekwa yeye mwanamke. Lakini wa magharibi kwa chuki zao na hikdi zao kwa udhidi ya Uislamu, wao wametengeneza kampeni ya kwamba mwanamke anadhulumiwa na Uislamu. Na masikitiko makubwa, wapo baadhi ya wanawake ambao ni Waislamu nao wameingia katika mtego huu pasi na kuangalia, pasi na kutazama kwamba wao walikuwa nani, Uislamu umeweka wapi, majukumu yao katika Uislamu wamewekwa vipi, na mwanamme kawekwa vipi na Uislamu. Ndugu zangu katika imani, turudi tusome dini yetu, turudi tuitazame dini yetu. Tukisoma dini yetu, kila mmoja akajua nafasi yake aliyowekwa na dini yake, basi mambo haya yatakuwa mbali, fikra hizi zitakuwa mbali na Uislamu. Lakini kwa Uislamu hawataki kusoma wala hawataki kujua nafasi zao katika Uislamu. Mambo haya ndio yanapelekea kuingia na kutekwa na fikra za magharibi. Matokeo yake unakuwa Muislamu katika jina, lakini unakuwa kafiri kwenye vitendo. Unakuwa Muislamu katika jina, lakini unakuwa kafiri katika mazungumzo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuasa katika haya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya za mwisho kule ametuambia tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah. Waman yataadda hududallahi, katika aya nyingine tuambia waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsa, na yule ambaye atapindukia mipaka ya Allah, hakika huyo atakuwa amedhulumu nafsi yake mwenyewe. Ila qadri hadha ila huna aqulu lakum astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.